Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.
Naam, karibu mpendwa mtazamaji wa HMG. Karibu tuendeleze makala mbalimbali kuhusu aliens pamoja na majiant ambao waliacha kolabo kubwa hapa ulimwenguni, ujenzi wake ukionekana leo vizazi hadi vizazi. Leo tunaanzia sehemu inayosema unawaona wataalamu wetu kuhusiana na miamba hii yenye umbo la viumbe hai. Wanasema ni erosion iliyosababishwa na maji, upepo, hali ya hewa na tabia za miamba. Lakini kwa vile akili zetu zinaona kile tunachotaka kukiona, basi zinatuonyesha kuwa hao ni viumbe fulani, lakini ni erosion tu, hakuna kitu hapo. Iweje basi akili na macho ya kila anayetizama miamba hiyo aone kitu kama hicho ama kitu hicho hicho? Kama akili inaona kile inachotaka, je, akili za watu na maono yao ni sawa? Tazama picha hii, unaona nini hapa? Mimi nimeona kanyoka na bichwa la jijoka, yani kanyoka kadogo na bichwa lake kubwa, ama bichwa la jinyoka likubwa. Hii unaitazama nini? Unaona nini hapo? Hapa wanakuambia hiyo ni rock formation, lakini watu wote wanaita snake rock. Tizama vizuri hapa, tunaita petrification. Kwa karibu zaidi umeyaona macho mawili, umeona mabaka ya kichwa cha jinyoka. Tazama hiyo. Ni nyoka, ni mjusi, sijui, lakini usiniambie hiyo ni kazi ya rock formation. Hakuna rock formation ya namna hiyo. Hicho ni kiumbe katika zama za majianti. Zama hizo, huyu ndiyo chura unayemuona hapa. Kimo chake ni futi 8. Duniani kwa sasa kuna binadamu wawili tu, nao wanafika kimo hicho kwa tarehe ya leo ya makala hii. Urefu wake ni futi 13. Huyo ndiyo chura. Binadamu alikuwaje? Tazama, huyu chura akiwa na futi takribani 13. Je, binadamu alikuwaje? Ni mnyama gani huyu? Hiyo ni New Zealand, anafahamika kama Lion King. Ingawa kichwa hakipo, lakini umbo linaonekana vyema zaidi huko New Zealand, akifahamika kama Lion King. Unaona nini hapa? Itazame picha hii. Dragon. Picha haijitoshelezi mpaka niseme tazama hii. Iangalie kwa umakini. Unajenga kisiwa kwenye mgongo wa dolphin. Ni aina gani hii ya erosion? Tazama kisiwa hicho, huo ni mgongo wa dolphin ambaye alikuwepo zama hizo katika zama za majianti na kubadilika kuwa milima ama miamba. Umemwona kobe hapa? Tazama hii, unaona nini hapa? Unaona ni mwamba, lakini unapotizama vizuri zaidi ni zaidi ya mwamba. Unaona uso wenyewe wanaita rock face. Tazama hiyo. Unaona nini hapa? Angalia tena, tazama. Unamuona huyo? Mtazame vizuri zaidi. Wanaita Sleep Beauty. Je, wewe unamuona au unasubiri geologist aje kukuonesha ama aje kuonyeshe ama aje kukutambulisha? Unauona huo uso? Itazame vizuri picha hii. Hapa nakiona kile jicho langu linachotaka kuona, au naona petrification. Picha ya chini ni kikaragosi kama kopi ya huo mwamba. Sasa tizama tena huo mwamba. Umeona nini? Je, umemwona mrembo aliyelala hapo? Mtazame vizuri huyo mrembo kalala hapo. Pengine alikuwa ni giant mrembo zaidi. Umeyaona mafuvu haya? Yatazame. Sio Photoshop hizi. Maeneo ilipo miamba hiyo pametajwa pia. Je, hapa unamuhitaji geologist ama Darwin kwenye hili? Nadhani unahitaji akili yako tu. Unaona nini hapa? Hili ni gorota. Wataalamu wetu watakuambia huu ni mwamba na nadharia kedekede za namna gani ulitokea, lakini maswali utakayouliza hayatojibika, sababu asili yake haukuwa mwamba, ulikuwa ni mti. Tizama tena, tizama vizuri zaidi. Sio mlima au bonde, ni masalia ya mti uliokatwa zamani zaidi. Hii hapa tena ni mti uliogeuka kuwa mwamba baada ya petrification. Hapa tumelijenga kanisa, ni mti huo, tazama. Unaona mti huo mapande au magome baada ya petrification. Mchoro huu unaonyesha maumbile ya mti au gogo unapolikata. Linganisha mchoro huu na picha za hapo awali. Kulia ni mti katika zama zetu, kushoto ni mwamba au mlima ambao nadharia ya erosion haitoshi kutuambia mwamba huo umetengenezwaje hapo, lakini petrification ya mti huo inajitosheleza. Tizama picha hii, ni mwamba ndiyo, lakini mwanzo haukuwa mwamba. Mwanzo ulikuwa ni mti uliokatwa. Tizama na hii. Na hii je, unaona nini hapa? Hii tunaita petrification ikiwa kazini, tunaita du. Safari ilikuwa ni ndefu na hapa naifikisha tamati. Ushahidi lukuki niliotiririsha hapa, wengi wenu najua ni vitu vipya. Lazima viwe vipya, sababu kuvifahamu hivi ni kuhatarisha mfumo wa dunia uliopo sasa. Mfumo wa dunia yote umejengwa kwenye nadharia ya Darwin na kumkataa Muumba. Kote duniani serikali zote zimesimamia kwenye mifumo hiyo. Hivyo unapokuja tofauti ni kama unataka kuzidondosha serikali zote za dunia. Hii ni HMG, nilikuwa nikikumulikia korabo moja matata ya majiant pamoja na aliens. Kumbuka makala ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu. Tupo katika majiant ambao yalitoweka duniani hapa, wengi wakiangamizwa, lakini wengi wakibadilika kuwa milima, pengine na miti ambayo ilikuwa ni mikubwa zaidi ikibadilika kuwa baadhi ya miamba migumu zaidi. Milima ni mingi sana ambayo ilibadilika kutoka kwa majiant kwenda kwenye milima. Tumeona hapo majiant kama dolphin, tembo na wanyama kadhalika kama nyoka walibadilika kuwa milima. Sasa tutaingia katika makala ijayo ya aliens. Wamekwenda wapi na wanaishi huko wanafanya nini mpaka sasa?